Billahi mina shetani rajim, hata tukikesha klabu asubuhi tupo gym. Nampenda tena namuheshimu, mkata shombo kipenda mwite ndimu. Bombo clat. Mama sita, te quiero tocar mi amor.
Bombo Kla Waswahili na kuiteni, kuna hili jengele hapa kuhusiana na Harmonize. Bana, Harmonize ameweza kumposti Kajala katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini katika posti hii bwana ameweza kuposti kama picha ambazo zinaonesha kama za kuchorwa fulani hivi. Lakini zikiwa na taswira ya kwake yeye mwenyewe Harmonize na taswira ya Kajala, huku akiambatanisha na wimbo huo Kionjo ambao atautoa hivi karibuni, na wimbo huu bila shaka ameuandika kwa ajili ya Mama Sita, na ukisikia Mama Sita una majibu kamili kwamba ni Kajala. Sasa hili limezua gumzo huko kwenye comments jamani, watu wakisema kwamba Harmonize ni king'ang'a, yani maana yake king'ang'a mpya mjini. Tukiachana na swala zima la king'ang'a wetu tunamfahamu Bibi Zuchu, watu wamesema kwamba Zuchu tunamsingizia tu. Ni kwa nini sasa watu wamesema hivi? Ni kutokana na jinsi ambavyo Harmonize ameweza kuonesha hisia zake bila kuchoka kwa huyu bibie ama mwanamama Kajala. Na amekuwa akiandika nyimbo zake nyingi sana, na aliwahi kutoa ushuhuda kwamba katika nyimbo zake nyingi nzuri ambazo alizowahi kuandika basi aliziandika kwa ajili ya kumwandikia Kajala. Je, huu ni wakati sahihi wa Kajala kuweza kukubaliana na Harmonize ili waweze kuyamaliza na kuwa pamoja ama vipi? Hebu tuende moja kwa moja kwenye comments huko tuone wadau wa Waswahili wenzetu walichokicomment huko kwenye posti hii, alafu tuweze kutanabai kuhusiana na hayo walio comment. Yes, comment ya kwanza ni kutoka kwa Mwijaku, ameandika hivi: Wameta wimbo sasa huo, baada ya PJ manake Private Jet wanataka tushindane kwa wimbo. E bwana, sasa Harmonize ameweza kutoa wimbo huu ambao pengine umetafsiriwa kama ushindani na Mwijaku, kwamba wale waliokuwa wakisema kwamba tunashindana sijui private jet sijui nini, sasa wimbo huo mtushindane kwenye wimbo, ndivyo ambavyo alivyomaanisha Mwijaku. Sasa kumekuwa na replies nyingi sana katika hii post ya Mwijaku hapa, na replies hizo bwana ni one of the reply ni kutoka kwa Artham, anasema hivi: Hala big hawajawahi kutuangusha. Yani maana yake Harmonize hajawahi kutuangusha katika hilo. Lakini huyu mwingine anaitwa Nelda anasema tumeshasema hatumtaki Mwijaku. Akamtagi Ndaro pale. Lakini huyu mwingine anaitwa John Mashuta anasema Mwijaku tumekuimbia wewe mke wa mtu. Lakini huyu anaitwa Mdasa TZ anasema kamtagi Mwijaku akasema Mwitako. Lakini huyu mwingine anasema unakurupuka mno wewe kuandika. Lakini Vanilla amesema bombo kla, Kusa amesema bombo kla, Meja Kunta amesema mkamateni ataposti. Jamani tumkamate kwamba ataposti nini tena jamani? Lakini huyu mwingine anaitwa Petit Mani wa kuacha anasema apokonywe simu haraka, Mudi mnyama pokonya. Yaani kwamba Harmonize jinsi anavyoposti hivi inatakiwa kwamba watu wampokonye simu, manake anaendelea kuposti kila siku bila matumaini na nini. Lakini huyu anaitwa Alice Kela anasema my favorite song, akanyanyua mikono juu pale akasema finally I can't wait, na congratulation pale kwamba Alice Bella bwana amekubali sana huu wimbo. Lakini watu wengi sana wameweza kucomment na kuweka fire, manake wamekubali huo wimbo wa Harmonize. Huyo anaitwa Lesa anasema yani huyu Harmonize anavyohangaika na mapenzi ni kama mimi tu. Bila shaka tumeona ni namna gani ambavyo Harmonize anahangaika na mapenzi na aliyewahi kuwa mpenzi wake Kajala akitaka arudiane naye. Lakini kuna usemi mmoja wa Waswahili wakisema kwamba mwanamke anaweza katoa kila kitu kwa ajili yako, anaweza kutoa hata mguu akaukata kwa ajili yako, lakini pale ambapo atakavyo give up na kwenda mbele, anaweza kutafuta hata mguu wa bandia kuupachika katika ule mguu ili mradi aweze kutembea na kuondoka, na hataweza kurudi tena nyuma. Sijajua kama hilo linaweza kuwa ndo Kajala akalitumia, kama imekuwa imefikia hivyo kwa Kajala kwamba hawezi kurudi tena nyuma. Hili naliacha kwako wewe mtazamaji ambao unanitazama. Mimi naitwa Mswahilina jamani, ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Pia uweze kushare video zetu ili ziwafikie watu wengi zaidi, na utoe maoni yako hapo chini kuhusiana na jambo hili la Kajala na Harmonize.